Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Babu salati al-khawf. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mbele yetu ni mlango wa swala ya hofu. Mlango wa swala ya hofu. Swala ya hofu ni inapotokea wasiwasi kwa Muislamu, ima kukiwa kuna vita au kuna wasiwasi wa kuvamiwa na adui. Kama Waislamu wanakuwa wako vitani au wana wasiwasi wa kuvamiwa na adui, kwa hiyo wameruhusiwa katika sheria kuswali swala ya hofu ambayo Allah tabaraka wa taala ameelezea swala hii katika surati Nisa aya 102. Allah tabaraka wa taala katika surati Nisa anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata, utakapokuwa uko nao hao maswahaba wako na ukawasimamishia swala, maana yake ikakimiwa swala, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, na lisimame kundi moja miongoni mwao pamoja nawe, waliyakhudhu aslihatahum, kundi jingine lichukue silaha zao kulinda. Fa idha sajadu, na watakaposwali, watakaposujudu, maana yake kumaliza kuswali, faliyakunu miwaraikum, basi hilo kundi lililoswali lisimame nyuma yenu. Waltati taifatun ukhra, na lije kundi jingine, lam yusalli, ambao hawajaswali, falyusallu ma'aka, waswali pamoja na wewe. Maana yake anaambiwa mtume anapokuwa vitani, basi wakati wa swala mgawanyike makundi mangapi? Makundi mawili. Kundi moja utaswali nalo, kundi jingine linalinda wenzake. Ili kundi uliomaliza nalo kuswali likimaliza litaenda kulinda, na wale ambao hawajaswali watakuja swali na wewe kumalizia. Tumeelewana? Ndiyo maana yake. Allah akaendelea akasema, waliyakhudhu hidrahum wa aslihatahum, na wachukue tahadhari zao na silaha zao. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an amtiatikum an aslihatikum wa amtiatikum, wanatamani wale ambao wamekufuru lau mtasahau kuzisahau silaha zenu na mizigo yenu, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wapate kuwavamia kwa ghafla mara moja. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ndio asli ya salatul khawfi fil Qur'an, Surati Nisa aya 102.
Ambayo imekuja kwa ijmali. Allah tabaraka wa taala amesema tu faltakun ta'ifatun ma'ak fa idha sajadu falyakhudhu aslihatahum wa amtiatahum. Imezungumza tu kwamba lije kundi moja liswali pamoja nawe, likimaliza liondoke lije kundi jingine. Lakini mfumo wa swala Qur'ani haikuelezea, ndio tutasoma hapa kwenye hadithi za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hayo makundi yatasimama vipi na yatalinda vipi wakati watu wako kwenye vita. An Salih ibn Khawat radhiyallahu anhu amman salla ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawma dhati riqa' salat al-khawf anna ta'ifatan sallat ma'ahu wa ta'ifatun wijaha al-adu fasalla billadhina ma'ahu rak'atan thumma thabata qa'iman wa atammu li anfusihim thumma ansarafu fasaffu wijaha al-adu وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. ووقع في المعرفة لابن منده عن صالح بن خوات عن أبيه. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Saleh ibn Khawat, Allah mwenye radhi, ambayo hadithi hii inaelezea moja ya namna ya kuswali salatul khawf. Zimekuja njia nyingi kuiswali swala hii, lakini hii hapa ni mojawapo. Amma salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye Saleh ibn Khawat amepokea kutoka kwa yule alioswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma dhati riqa, katika siku ya vita vya dhati riqa. Hivi ni vita vilipigwana, watu wakawa wamefunga vidole vyao matambaa, wamefunga miguu yao matambaa. Tumeelewana eh? Ima kwa sababu ya majeraha walioyapata au kwa jambo jingine lolote, lakini imeitwa dhati riqa kwa sababu walifunga miguu yao na matambaa maswahaba. Kwa hiyo Salih ibn Khawat amepokea kwa yule ambaye amman salla ma'a rasulillah, amepokea naye kutoka kwa yule ambaye aliswali pamoja na mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, yauma dhati riqa, katika vita vya dhati riqa, salat al-khawf, swala ya hofu. Amepokea kwa yule ambaye aliswali na mtume swala ya hofu katika vita vya dhati riqa. Amepokeaje? Anna taifatan sallat ma'ahu, ya kwamba kundi moja liliswali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, wa taifatun, na kundi jinginelo, wijaha aladu, lilielekea maadui.
Kundi moja Mtume alikuwa nalo kwenye swala, maana yake wako kwenye swafu. Wa taifatu, na kundi jingine wijaha al-adu, lilielekea nani? Lilimwelekea adui. Fasalla billadhina ma'ahu, Mtume akaswali na wale ambao yuko pamoja nao. Raka'atan, akaswali raka moja. Thumma thabata qa'iman, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka kwenda kwenye raka ya pili. Tumeelewana eh? Thumma thabata qa'iman, alipoinuka kwenda raka ya pili Mtume akatulizana, hakusoma wala kufanya nini, akatulizana tukasimama. Sisi tumeelewana eh? Wa atamu li anfusihim, wale maamuma wakakamilisha rakaa iliyobaki wao wenyewe. Sisi tumeelewana? Wale wanaoswali na Mtume wameshaswali rakaa moja, wameshaenda kusujudu, sasa wamesimama na Mtume ili wakamilishe rakaa ya pili. Maana swala ya vita ni rakaa ngapi? Mbili. Kumebakia rakaa moja. Mtume alipoenda Allahu Akbar hakusoma, akanyamaza kimya, akasimama. Lakini na wale maamuma nao wakafuata Mtume Allahu Akbar, wakasimama. Lakini baada ya hapo hawa maamuma kila mmoja akakamilisha raka iliyobaki peke yake. Imamu Mtume kasimama hivyo hivyo kimya. Walivyosoma Fatiha, walivyomaliza, kila mmoja akaenda kwenye kurukuu, akarudi kwenye itidali. Mtume kasimama wima tu, yuko kwenye swala Mtume. Lakini ukumbuke kuna kundi jingine liko kwa upande wa adui, kuangalia maadui kule, sawa eh? Wakaenda kusujudu raka mbili, sajida mbili zile, wakakaa tashahud, kila mmoja kivyake. Walipotoa assalamu alaykum wa rahmatullah, kila mmoja kivyake, wakaondoka, wakamwacha Mtume vile vile amesimama. Mtume kaswali raka ngapi? Mtume kaswali raka ngapi? Wale maamuma wameswali raka ngapi? Mbili. Kwa hiyo Mtume adaiwa raka ngapi? Raka moja. Kumbuka bado kasimama vile vile kimya. Fa atamu wa atamu li anfusihim, wakakamilisha wao wenyewe. Thumma sarafu, walipokamilisha salamu alaykum wa rahmatullahi, wakaondoka, wakamwacha Mtume bado amesimama. Fasafu wijaha aladu, wale waliomaliza kuswali sasa wakapanga swafu kuelekea maadui. Wale waliomaliza kuswali, fasafu wijaha aladu, wakapanga swafu sasa kuwaelekea adui. Wajaat taifatul ukhra, likaja lile kundi jinginelo. Fasalla bihim rakaa, Mtume akawaswalisha raka moja. Sisi tumeelewana eh? Walikuja mkuta Mtume yuko kwenye hali gani? Kasimama. Nao wakairimia swala, wakaunga. Mtume akasoma Fatiha, akasoma sura, akaenda kwenye kurukuu, na wao wakaenda kama mamuma kawaida. Wakaenda kwenye kurukuu, wakarudi kwenye itidali, wakaenda kwenye kusujudu mara mbili ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa tahiyat. Tumeelewana eh? Akakaa tahiyat, inaeleza hapa. Fasalla bihi murakaa, Mtume akaswali nao raka moja, allati baqiyat, ambayo imebakia kwake yeye Mtume, sio kwa wale. Kwa raka moja ambayo imebakia kwa nani? Kwa Mtume. Mtume aliswali raka moja, lile kundi liliondoka. Tumeelewa? Thumma thabata jalisan, kwa kuwa yeye ni raka yake ya mwisho, Mtume pale chini baada ya sijida mbili zile hakunyanyuka, akathubutu pale pale jalisan, hali ya kuwa amekaa. Wale mabwana wa atamu li anfusihim, wakasimama kukamilisha wao wenyewe wale maamuma. Mtume yuko wapi? Yuko kwenye pale anasubiri, haji asomi chochote. Wao wakanyanyuka, kila mmoja aka nini. Walivyorudi sasa, kila mmoja alivyorudi pale chini mpaka wote wamemalizika, wamesoma tahiyatu. Thumma sallama bihim, kisha Mtume akatoa salamu pamoja nao, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Na hao maamuma nao, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Tumeelewa? Mweza mkaiswali?
Nani mtume? Wa uongo, lakini sio mtume wa kweli.
Sehemu ya mwisho mara moja.
Eh?
Ile sehemu ya mwisho mara moja.
Kundi mawili eh?
Sehemu ya mwisho kabisa kwenye rukuu kabla hajatoa salamu pale.
Kamba?
Kabla hajatoa salamu. Tungerudia hapo pale.
Tungerudia. Asante. Wajaat at-taifatu al-ukhra, likaja kundi jingine, fasalla bihim ar-rak'a, mtume akaswali nalo, akaliswalisha rakaa moja, allati baqiyat, rakaa ambayo imebakia kwake yeye mtume. Thumma thabata jalisan, kisha mtume akathubutu hali ya kuwa amekaa, akuinuka nao kwenye raka zao za pili, wale yeye yake zimeshaisha, akabaki amethubutu pale kukaa. Wa atamu li anfusihim, wale maamuma wakakamilisha wao wenyewe raka ilobaki. Thumma sallama bihim, kisha mtume akatoa salamu kwa wao. Maana yake walipotoka huko wakarudi tena pale kumfuata mtume kwenye tashahud. Walipofika pale mtume akawa anasoma tashahudi na wao nyuma wanasoma tashahudi. Mtume alipomaliza akatoa salamu na wao wakatoa salamu, swala imekwisha. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslimin, na hii ni lafdhi ya Muslim. Wa waqa fil ma'rifa, na imetuka katika kitabu cha Ma'rifa cha Ibn Manda, an Salih ibn Khawat an abihi, kwamba imepokewa kwa Saleh ibn Khawat na yeye amepokea kutoka kwa baba yake. Tunataka tuione kwa vitendo swala hii. Naam, tugawanyike makundi mawili. Tumpate mtume. Nani ataswalisha? Wewe ndio wapenda utume wewe.
Imamu awe mzee bwana.
Imamu awe mzee, mpishe mzee imamu. Asante. Maadui wako wapi? Maadui wako wapi? Haya, walinde wengine kulinda kule. Wengine walinde maadui. Mbona askari mwenyewe mchovu mchovu yule? Na?
Sasa kwenye kuwalinda wanazunguka hivi au wanakaa kama mstari?
Wanakaa hivi mstari kuwalinda, kuangalia maadui kule. Nyinyi swalini mwelekee kibla nyinyi. Ala kulli hal.
Allahu akbar,
Twende kwenye kurukuu, hakuna haja ya kurefusha.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu
Hii ni swala watu wakiwa vitani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Asante. Sawa sawa. Imamu hapa hatoenda tena kuswali, hatoenda kwenye raka ya pili. Nyinyi mtamaliza wenyewe raka ya pili. Kila mmoja amalize kivyake. Sheikh waswali kweli nini? Malizeni waje wengine. Nyinyi mwenda chukua lindo, wale wanakuja swali hapo. Naam. Aha. Imamu, twende kwenye rukuu.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Imamu hii ni raka yake ya pili. Kwa hiyo yeye atakaa tu, hatafanya chochote, atawasubiria wamalize waje kwenye tashahudi. Haya, kila malizieni nyinyi peke yenu. Yeye imamu atawasubiri, haya asome nao tashahudi, alafu atoe nao salamu. Imamu maliza swala.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Asante, barakallahu fik. Sheikh, somo umelielewa vizuri sana. Mashaallah. Tumeelewa sampuli ya kwanza kuswali swala ya hofu. Eh? Naam. Mashaallah. Naam. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, jawazu hadhihi alkayfiyya fi salati alkhawf, yafaa kuswali namna hii kwenye swala ya hofu, yafaa. Sio kwamba swala ikiswaliwa hivi itakuwa imebatilika. Hii yafaa kisheria, imekuja hivyo. Thaniyan, faida ya pili ya hadithi hii, anna mithla hadhihi al-a'mali, mfano wa vitendo hivi mlivyoviona, mara mmetoka mmeingia kule, mmeenda Linda, mara mmerudi hivi hivi, vitendo vyote hivi la tubtilu as-sala, havibatilishi swala. Tuelewana eh? Havibatilishi swala. Vitendo vyote mlivyoviona vimefanyika kwenye namna ya kuswali hapa, havibatilishi sala. Thalithan, faida ya tatu, taakidu wujubi salati aljamaa, msisitizo wa kuswaliwa swala ya jamaa, msisitizo wa kuswaliwa swala ya jamaa. Hebu fikiri kama kwenye vita watu wameambiwa waswali jamaa, je, mtu ambaye yuko mtaani tu hakuna vita, hakuna tatizo lolote, maana yake kuacha jamaa ni katika madhambi. Mtu kuswali peke yake anapata dhambi kwa sababu ameacha wajibu. Swala ya jamaa ni swala ya wajibu. Naam. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ghazawtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qibala Najd fawazayna al-aduwa fasafafnahum faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bina faqamat ta'ifatun ma'ahu wa aqbalat ta'ifatun 'ala al-adu wa raka'a biman ma'ahu wa sajada sajdatayn thumma ansarafu makana at-ta'ifati allati lam tusalli faja'u faraka'a bihim rak'atan wa sajada sajdatayn thumma sallam faqama kullu wahidin minhum faraka'a li nafsihi rak'atan wa sajada sajdatayn muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah wa amesema ghazawna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Tulipigana vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam qibala Najdin, upande wa Najdi. Ni mji huu ambao ulikuwa katika Jaziratul Arabia. Fawazaina aladuwa, tukakabiliana na adui. Fasafafnahum, tukapanga swafu nao, wao wakapanga swafu kwao na sisi tukapanga swafu kwetu kwa ajili ya mapambano. Ndio maana tukapanga swafu nao, sio sehemu moja, wao wako upande wao na sisi tuko upande wetu. Wao wamekaa kwenye swafu na sisi tuko kwenye swafu, sawa eh? Fasafafnahum, tukapanga swafu nao kwa ajili ya mapambano. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasimama Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, yusalli bina, kutuswalisha. Faqamat ta'ifatun ma'ahu, likasimama kundi moja pamoja naye. Wa aqbalat ta'ifatun ala aladui, na kundi jingine likaelekea adui. Kama tulivyofanya eh? Kundi moja limesimama naye, kundi jingine limeelekea adui. Waraka biman ma'ahu, Mtume akarukuu pamoja na wale aliokuwa nao. Wasajada sajidataini, akasujudu sijida mbili, ambayo ni ukamilifu wa rakaa moja hiyo eh? Sawa eh. Thumma nsarafu makana taifati allati lam tusalli, kisha kundi lile lililoswali rakaa moja likaelekea sehemu ya lile kundi ambalo halijaswali, wakaondoka pale. Fajau, likaja lile kundi lilokuwa lalinda. Faraka bihim, Mtume akarukuu nalo rakaatan, rakaa moja. Wasajada sajidataini, na akasujudu nalo sijida mbili, na wao wakawa wameswali rakaa moja. Kwa Mtume ni ngapi hizo? Kwa Mtume ni mbili. Lile lilondoka lina rakaa moja na hili lilokuwepo lilokuja lina rakaa moja. Mtume ana rakaa mbili. Thumma sallama, kisha Mtume akatoa salamu. Faqama kullu wahidin minhum, wakasimama kila mmoja miongoni mwao. Faraka li nafsihi, akarukuu yeye mwenyewe rakaatan, rakaa moja iliyobakia. Wasajida sijataini, anakusujudu sijida mbili. Tumeelewana eh? Maana yake wakamalizia wenyewe wale wote rakaa moja zilizobaki. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na lafdhi hii ni ya Imam Bukhari. Ulama waweza ukaona kama hapa waliobakisha rakaa moja wamefanya kwa wakati mmoja. Maana unaweza ukajiuliza sasa alikuwa alinda nani na wote walikuwa wamebakisha rakaa moja. Kundi la mwanzo liliondoka na ili kundi jingine, si ndivyo eh? Hapa sio kwamba walifanya tukio hilo kwa wakati mmoja wote, walipanga kwa zamu vile vile. Tumeelewana? Wale walimaliza wenyewe na hawa nao baadaye wakamaliza wenyewe. Sio kwamba wote walimalizia raka ile iliyobakia wakati mmoja, wakati adui yuko mbele yao. Tumeelewana eh? Inaonyesha kwamba lile kundi la mwanzo lilimaliza peke yake raka iliyobakia, na ile kundi la pili lilimaliza raka peke yake baada ya lile jingine kumaliza na kusimamia maadui. Ulinzi ukawa uko pale pale. Imeeleweka sura hii eh? Naam. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanatolewa faida na hadithi hii, sihhatu salati alkhawfi bihadhihi alkayfiyya alwaridati fi hadha alhadith, yasihi sala ya hofu kupitia namna hii iliyokuja katika hii hadithi, nasihi salatu alkhawf. Thania, faida ya pili, anna hadhihi alharakat, hakika hizi harakati, fi mithli hadhi salati la tubtuluha, hazibatilishi sala. Kuondoka kwenda kulinda, kurudi kwenye swala, hizi hazibatilishi sala. Thalithan, faida ya pili ya tatu, taakidu wujubi salati jamaa, Msisitizo wa uwajibu wa swala ya jamaa vile vile. Hii yote ni kuonyesha kwamba swala ya jamaa ni jambo la wajibu. Naam. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam salat al-khawfi fasafafna saffaini صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود وصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحر العدو، فلما قضى السجود قام الصف الذي يليه، فذكر الحديث. وفي رواية ثم سجد وسجد معه الصف الأول، فلما قاموا سجد الصف الثاني، ثم تأخر الصف الأول وتقدم الصف الثاني، فذكر مثله. وفي آخره ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا. رواه مسلم. ولأبي داود عن أبي عياش زرقي رضي الله عنه مثله. وزاد إنها كانت بعسفان. وللنسائي من وجه آخر عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالطائفة من أصحابه ركعتين، ثم صلى بآخرين ركعتين ثم سلم. ومثله لأبي داود عن أبي بكرة رضي الله عنه. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Jabir, Allah muiradhi, amesema shahidu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimehudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam salatal khawfi, swala ya hofu, fasaffanna saffaini, na tukapanga safu mbili, safun khalfa rasulillah, safu moja ilikuwa nyuma ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, wal aduu yupo kati yetu sisi na kibla. Maana yake huko tunakoelekea kibla ndiko alikuwa adui huko huko tunakoswali kuelekea kibla. Tumeelewana eh? Wal aduu bainana wa baina alqibla, na adui yuko kati yetu sisi na kibla. Fakabbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akapiga takbira ya kufunga swala.
Wakabbarna jami'an, na sisi tukapiga takbira, Allahu akbar, na sisi huku nyuma Allahu akbar. Lakini tuelekea wapi? Kibla, ambako huko ndo kuna nani? Kuna adui yetu huko huko. Thumma raka'a, kisha mtume akarukuu, waraka'na jamia, na tukarukuu sote. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akainua kichwa chake, minarukuu, kutoka katika rukuu, maana yake akasema sami Allahu liman hamida, ndio eh. Warafa'na jamia, na sisi tukainua vichwa vyetu sote. Thumma nhadara bisujud, kisha akapomoka kusujudu. Wasafu alladhi yalihi, akapomoka na ile swafu ambayo inamwelekea mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka swafu ziko ngapi? Swafu ziko mbili, ndivyo. Kwa hiyo alivyoenda kusujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kusujudu na safu inomfuatia, sio ile ya nyuma kabisa. Tumeelewana eh? Thumma nhadara bisujud, kisha akaporomoka chini kusujudu. Wasafu alladhi yalihi, na ile swafu ambayo inamfuatia. Waqama as-safu al-muakhar, na ikasimama ile swafu ya mwisho, fi nahri al-adu, katika kumwelekea adui. Tutaonyesha hiyo kwa mifano eh. Falamma qadha sujuda, pindi alipomaliza kusujudu Mtume, qama safu alladhi yalihi, ilisimama ile swafu iliyofuata. Tumeelewana eh? Ilimfuata. Hadithi ndio ikaendelea kama ile iliyopita nyuma. Wa fi riwayatin thumma sajada wa sajada ma'ahu safu al-awwal, kisha akasujudu na ikasujudu safu ya mwanzo. Falamma qamu, waliposimama, sajada safu thani, ikasujudu safu ya pili. Thumma taakhara safu al-awwal, kisha ikarudi nyuma safu ile ya kwanza. Wataqaddam safu thani, na ikasonga mbele safu ya pili. Fadhakara mithlahu, akataja mfano hiyo hadithi iliyopita kwa nyuma. Wa fi akhirihi, na mwisho wake, thumma sallama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akatoa salamu sallallahu alaihi wasallam. Wasallamna jami'an, na sote sisi tukatoa salamu. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Wali Abi Dauda an Abi Ayyashi Zarqi, ambayo katika riwaya ya Abi Daud iliyopokelewa kutoka kwa Ayyashi Zarqi, Allah muiradhi, mithlahu, imekuja mfano huo huo. Wazada, na amezidisha, innaha kanat bi'Asfan, tukio hili lilikuwa katika sehemu inaitwa Asfan. Walinasai, na katika riwaya ya Imam Nasai, min wajhin akhar, katika njia nyingine, an Jabir radhiyallahu anhu, ambayo imepokelewa kutoka kwa Jabir, Allah muiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam salla bi ta'ifatin min ashabihi rak'atayn, aliswalisha kundi katika maswahaba wake rakaa mbili. Thumma salla bi akharina rak'atayn, kisha akawaswalisha wengineo rakaa mbili. Thumma sallama, kisha mtume akatoa salamu. Mtume ameswali rakaa ngapi? Mtume ameswali rakaa ngapi? Zinakuwa ngapi? Na wale maswahaba wameswali ngapi ngapi? Mbili mbili. Asante. Mtume aliswali nne hapo. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Wa mithlahu li Abi Daudi, na mfano wake huo huo katika riwaya ya Abi Daud, an Abi Bakrin an Abi Bakratin an Abi Bakra radhiyallahu anhu, ambayo imepokelewa kutoka kwa Abi Bakra, Allah muiradhi. Hii nayo ni sifa nyingine ya swala ya hofu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiswali. Kama hii riwaya ambayo amesema Imam Nasai, akhbarani Ibrahim ibn Yaqub qal hadathani Amru Ibn Asim قال حدثنا حماد بن سلمة عن قتادة عن الحسن عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بطائفة من أصحابه ركعتين, aliwaswalisha kundi la maswahaba wake raka mbili. Thumma sallam, kisha mtume akatoa salamu. Thumma salla bi akharina aidha rak'atayn, kisha akaliswalisha kundi jingine raka mbili. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Katika riwaya Imam Nasai. Maana yake mtume aliswali raka ngapi? Raka nne. Yale makundi yameswali raka mbili mbili. Wa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, katika riwaya Imam Nasai, tansisun ala annahu salla bikulli ta'ifati rak'atayn wa yusallim, inatolea dalili kwamba mtume aliswalisha kila kundi raka mbili na kutoa salamu. Thumma saqa an-Nasai hadithan akhar, kisha Imam Nasai akaeleza hadithi nyingine ambayo imepokelewa vile vile na Jabir, ikielezea katika maana hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha maswahaba wake swala ya hofu. Fasallat ta'ifatu ma'ahu, na likaswali kundi pamoja naye, wa ta'ifatu wujuhahum qibala al-adu, na kundi jingine nyuso zao zikiwaangalia maadui. Fasalla bihim rak'ataini, akawaswalisha raka mbili. Thumma qamu maqama al-akharin, kisha wakaenda simama sehemu za wale wengine. Wajaa al-akharuna, wakaja kundi jingine. Fasalla bihim rak'ataini, na wao wakawaswalisha raka mbili. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Wa amma qawlu al-musannif wa mithlahu li Abi Daud an Abi Bakrata, ama kauli ya mtunzi aliposema na mfano wake katika riwaya Abi Daud ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Bakra radhiyallahu anhu, ameyasema hayo Imamu Abu Daud katika kitabu chake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha swala ya hofu maswahaba. Fasaffa ba'dhum khalfahu, wakapanga swafu baadhi yao nyuma ya Mtume. Wa ba'dhum biizai aladu, baadhi yao wakawa wanaelekea adui. Fasalla rak'ataini thumma sallam, akaswali rakaa mbili kisha akatoa salamu. Fantalaqa alladhina sallu ma'ahu fawaqafu mawqifa ashabihim, wakaondoka wale walioswali na Mtume rakaa mbili wakaenda linda kule kulinda maadui. Hii ni aina nyingine ya salatul khawfi. Ziko za aina nyingi kwa sababu haikuswaliwa na Mtume sehemu moja. Kwenye vita hivi aliswali kwa njia hii, kwenye vita nyingine aliswali kwa njia nyingine. Wallahu a'lam. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla fil khawfi bihaula'i rak'atan wa haula'i rak'atan wa lam yaqdu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wa mithluhu 'inda Ibn Khuzaimah an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Hudhaifa, Allah muiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake, salla fil khawfi bihaulai rak'a, aliwaswalisha swala ya hofu hawa, aliwaswalisha raka moja, wa haulai, na hawa wengine aliwaswalisha raka moja, wala yaqdha, na wala hawakumalizia, maana yake walibakia na raka hiyo hiyo moja. Hadithu Hudhaifa radhiyallahu anhu wa kadhalika hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yuaridhani ma taqaddama fi sahihaini, inapingana hadithi hii na yale yaliyotangulia katika sahihi mbili, katika hadithi tulizozisoma huko.
Kwamba waliswali rakaa mbili mbili, ima waliswali moja alafu kila mmoja wakakamilisha kivyake, au waliswali mbili pamoja na Mtume. Lakini inaonyesha kwamba waliswali rakaa moja moja tu. Tunaona eh? Walam yaqdha, na wala hawakulipa ile raka iliyobakia. Kwa hiyo hadithi hii inapingana na zile min anna kulla taifati min at-taifataini qadat rak'atan, ya kwamba kila kundi lilimalizia raka moja iliyobakia. Hii inapingana na ile, inaonyesha hii kwamba iliswaliwa raka moja tu. Kwa hiyo huenda labda mpokezi hakujua au hakupokea kile ambacho kilionyeshwa na baada ya ile rakaa moja, wallahu alam. Lakini swala ya hofu ni rakaa mbili kwa uchache wake. Maana yake swala hizi za tunaziswala rakaa mbili kama vile kwenye safari, lakini ile ni maalum kwa sababu ya hofu kama hivyo vita au kushambuliwa na maadui kama tulivyoeleza katika iliyopita. Imepokewa katika hadithi ya iliyopokewa na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas qal faradha Allahu salata ala lisani nabiyikum, amefaradhisha Allah sala kupitia ulimi wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, fil hadar arba'a, katika wakati wa amani katika miji ziswaliwe raka nne, wa fi safar rak'ataini, na safarini ziswaliwe raka mbili, wa fil khawfi, na katika vita iswaliwe raka moja. Imekuja katika baadhi ya riwaya hivi. Wa fi riwayati al-Muslim ibn Abbas radhiyallahu anhuma inna Allah farada as-salata ala lisani nabiyikum sallallahu alayhi wasallam ala al-musafir rak'ataini wa ala al-muqimi arba wa fil khawfi arba. Imekuja vile vile riwaya nyingine kwamba kama iliyopita, msafiri aswali raka mbili, mkazi wa mji aswali raka nne, katika hofu na vita iswaliwe raka moja. Qala an-Nawawi, amesema Imam an-Nawawi, qawluhu wa fil khawfi raka'a, katika vita na katika swala ya hofu iswaliwe raka moja tu. Almuradu, kusudio la raka moja hapa, raka'atun ma'al imami, ni rakaa moja pamoja na imamu, wa raka'atun ukhra ya'ti biha munfarida, na rakaa nyingine moja iliyobakia ataiswali peke yake. Ni vile vile tuelewana eh? Riwaya iliyokuja aswali rakaa moja, maana yake pamoja na imamu, rakaa moja iliyobakia ataswali peke yake kama tulivyosoma kwenye zile riwaya za mwanzo. Hii ni katika taawili ya Imamu An-Nawawi kuizungumzia hii hadithi kwamba msafiri aswali rakaa mbili, mkazi wa mji aswali rakaa nne, anaswali kwenye hofu aswali rakaa moja. Maana rakaa moja ataswali na imamu rakaa moja, nyingine atakamilisha yeye mwenyewe kama tulivyozungumzia ile sura ya kwanza. Wa hadha at-ta'wilu la budda minhu liljam'i baina al-adilla. Wanasema ulama kwamba ta'wili hii ni lazima kuzikusanya hizi dalili, kwa sababu hili inasema hivi, hili inasema hivi, hili inasema hivi. Kwa hiyo utaona kama kuna mparaganyiko. Wengine wasema riwaya moja sema raka moja, nyingine nasema raka mbili, nyingine raka nne. Kwa hiyo jamu yake ili ziwe na maana moja, ile raka moja maana yake utaswali na imamu kama tulivyoona kwenye sura ya mwanzo, lakini raka moja iliyobaki utaswali peke yako kama tulivyoonyesha kwenye picha hapa wakati mnaswali. Kila mmoja alimaliza raka ile iliyobakia peke yake peke yake. Kama thabata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam salla fil khawfi, aliswali katika sala ya hofu rak'ataini, aliswali raka mbili kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Wa bihadha yataqarraru annahu la budda fi hadha al-khabar al-mufid li rak'atin wahidatin fil khawfi min at-ta'wil.
Kwa hiyo habari yenye kutoa faida kwenye hii ile rakaa moja, maana yake utaswali na imamu kusudio lake, na rakaa nyingine iliyobaki utamaliza peke yako. Wallahu a'lam. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatul khawfi rak'atun ala ayi wajhin kan. Rawahu al-Bazzar bi isnadin dha'ifin. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ibn Umar, Allah wairadhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, salatul khawfi rak'atun, sala ya hofu ni rakaa moja, ala ayi wajhin kan, kwa njia yoyote vile ilivyo. Rawahu al-Bazzar, amepokea Imam Bazzar hadithi hii bi isnadin dha'ifin, kwa isnadi dhaifu. Kwa hiyo kwa kuwa ni dhaifu hadithi hii haitolewi hoja moja kwa moja. Naam. Wa anhu radiyallahu anhu marfu'an laysa fi salati al-khawfi sahwun, akhrajahu ad-Daraqutni bi isnadin dha'ifin. Imepokewa vile vile kutoka kwa Ibn Umar hadithi hii, Allah muiradhi, marfu'an, ambayo imeegemezwa kwa mtume hii hadithi. Laisa fi salati al-khawfi sahwun, hakuna katika sala ya hofu sijidati sahwi. Mtu anaposahau katika salati al-khawfi hakuna sijidati sahwi. Akhrajahu Daraqutni, hadithi hii ameitoa Daraqutni bi isnadin dhaif, kwa isnadi iliyokuwa dhaifu. Ala kulli hal, swala ya hofu ina mpangilio wake. Tumeelewana eh? Ina mpangilio wake kama ilivyowekwa, lakini mwaweza mkawa mwaswali mko kwenye swafu, wengine walinda, ikaja ambush, si ndivyo eh? Katokea ambush, mmevamiwa, mmezidiwa, mwafanyaje? Mwafanyaje? Mnapovamiwa, mnapovita vinakupamba moto, basi hakuna kuvunja swala. Swala ya faradhi haivunjwi kwa hali yoyote. Sio, tumeelewana eh? Allah anasema fa in khiftum farijalan au rukbanan, mnapozidiwa mpaka mkao mwaogopa sasa, hamjui kwamba mtafanya nini, basi mtaswali vyovyote ilivyo, huku mwapigana, huku uko kwenye swala, huku umepanda mnyama wako washambuliana na adui huko, farukubana mtakuwa mko kwenye kupanda au mtakuwa mko kwenye farijalan au rukubana, mtapigana na huku mnaswali kwa kutembea au huku mko kwenye wanyama, lakini mswali, swala iendelee, hakuna kuacha swala. Tumeelewana eh? Maana yake hii sifa tuliyoionyesha ni pale vita havijapamba moto, hivyo wale wanaowalinda wana uwezo wa kukabiliana na wale. Saa nyingine wale wazidiwa pia wakakimbia huko huko mnako swali. Sasa nyinyi mtaendelea na swala zenu mjeuliwe? Mtapambana huko maswali. Maana yake vinapopamba moto vita vile utakavyoweza hivyo hivyo, hata kwa maswali huku wakimbia wewe waswali, hata kama waswali huku wapiga mshale wa waswali. Na hapa ndipo tutakapojua umuhimu wa swala kwenye maisha ya Muislamu. Kama kwenye kupambana na adui pia waambiwa hamna kuacha kuswali. Je, mtu ambaye yuko mtaani tu hana madhara yoyote, kinachomsababisha aache kuswali nini? Kama mtu yuko vitani, hakuna sehemu ya hatari kama vitani.
Lakini mmepangiwa mpango wa kuswali, na kama mpango huo utakuwa umezidiwa pia mswali huku mwakimbia, huku mwapambana, mwajilinda, lakini hamna kuacha kuswali. Je, yule mtu ambaye hataki kuswali tu hana sababu yoyote, hivyo hisi ya ghadhabu za Allah zitakuwa kwa mtu yule zitakuwa kwa kiasi gani? Ni ghadhabu kubwa. Mtu mwenye kuacha swala ana ghadhabu za Allah kubwa, wala haziwezi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala aturahisishie tujue thamani ya swala kwenye maisha yetu. Kama swala vitani pia haitakiwi kuachwa pamoja na hatari. Je, tunapokuwa mitaani tuko salama, hakuna vita, hakuna bugdha, ni kitu gani kinachomfanya mtu asiswali? Kutofanya hivyo maana yake itakuwa mtu mwenyewe anajichumia kila siku ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Allah tuhifadhi na hayo yote. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Mlango utakaofuata inshallah itakuwa ni mlango wa swala ya Idi. Mlango wa swala ya Idi. Adhana kwanza. Assalamu alaykum wa adhini bwana. Adhini.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Anna Muhammadan Rasulullah. Anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Naam, maswali. Naam.
Ile hadithi ya Jabir hapo aliposema thumma hadara sujud wa safu alladhi yali, hapo hiyo bado sijaelewa huo mpangilio wa kuswali kwao.
Wasema
Hii hadithi ya Jabir hapo aliposema thumma hadara bisujudi wa salla wa safa alladhi yali,
naam. Kisha akapomoka chini kusujudu na swafa ambayo inafuata.
yani hao wale waliokuwa na sala mfumo wa kwanza na wa pili jinsi walivyopokezana
Zikapokezana, ile ya nyuma haikuenda kusujudu, ikawa imesimama tu. Alienda na ile swafu ya mbele, wakasujudu. Walivyosujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama. Umeelewana? Wale wako kwenye nini? Wale wako kwenye msimamo, wale wa nyuma wako kwenye simamo, wamerukuu wale, hawaja sujudu. Mtume alipokwenda akarudi nao. Tumeelewana? Wale wa mbele wakawa wanalinda, sijui umeelewa? Akaja sujudu nao tena, sijui umeelewa? Au kwenda kwenye kurukuu wale, hujaelewa?
wale wa mbele wameacha
Wale Wale wa mbele baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinuka nao wakawa wamesimama. Sijui umeelewa? Alipokwenda kusoma kule Mtume, wale wa mbele hawakwenda kusujudu. Kwenye kusujudu wakaenda na hawa wa mstari wa nyuma. Ikawa hao wa mbele wana raka moja na hao wa nyuma nao wana raka moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana raka ngapi hiyo? Raka mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu na wale wa nyuma, au wa mbele wakamaliza wenyewe. Hiyo njia moja. Au njia nyingine ni ile kwamba kila kundi likamaliza kivyake. Mtume amemaliza raka zake mbili, amekaa anasubiri kundi moja la mwisho atoe nalo salamu, lakini hao wengine wote wakawa na kila mmoja anamaliza raka yake moja, lakini kwa zamu, sio kwa pamoja. Ima itakuwa wa mbele hao walimaliza, wale wakawa wanalinda wa nyuma, baada ya kukaa wale na kutoa salamu, na hao wa nyuma nao wakamaliza, hao wa mbele wanalinda, ikawa kama hivi, kama vile tulivyotoa nyuma hivi, kama ile ya nyuma, ile ya pili. Maana yake maamuma watamaliza wenyewe kwa mpangilio, lakini sio safu zote mbili kwa wakati mmoja. Naam. Swali jingine.
Na mapokezi yaliyopokelewa na An-Nasai hapa anasema kuna sahaba aliswali.
Naam mzee, wasema niliona imefanana na ile ya pili ile, ndio maana ni kama vile ya pili. Ya pili hatukuitolea mfano, ile ya kukamilisha wenyewe makundi yote mawili hatukuitolea mfano.
Kuja hii hapo iliyoelezea ya rakaa mbili.
Ala kuli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisujudu na mstari wa mwanzo wa nyuma yake, ule wa pili hakusujudu nao, wakawa wamesimama wanaelekea adui, wale wakasujudu na Mtume. Hao wamesimama bado wanaelekea maadui. Umeelewana? Mtume aliponyanyuka akanyanyuka na wale wa raka ya kwanza wale. Alivyokwenda kwenye kurukuu itadili kwenda kwenye kusujudu, akaenda na mstari wa nyuma kabisa. Huwa mbele ambao amekwenda nao raka ya kwanza haukuenda chini, umesimama kulinda. Tuelewana? Alipofika chini Mtume akatoa salamu na hawa kila mstari ukakamilisha raka moja iliyobaki, lakini kwa awamu walikamilisha labda mstari wa mbele, walipotoa salamu wakasimama, na wa nyuma nao wakaendelea kuswali, wakatoa salamu, watu wakamaliza. Ndio hivyo maana yake. Ala kulli hal. Naam.
Kwa mfano kwa sala ya magharibi ile inasaliwa au haikuwahi kutokea labda.
Hizi swala zilitokea laasiri sana, hii imeripotiwa kwenye laasiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo hizi aliswali swala za hofu kwenye wakati wa laasiri. Ala kulli hal, salatul khawfi ni raka mbili tu, iwe ni swala yoyote. Salatul khawfi ni raka mbili, sawa. Naam.
Naomba kuongezea hapo uliposema ya kwamba swala ya faradhi haivunjwi kwa vyovyote vile. Kwa mfano sehemu ninayoswali kumetokea janga lolote, kwa mfano kuna kiumbe kikali au janga la moto, pale naweza kufanya hatua gani kwa mfano
Umetokea mnyama mkali, si mtapambana naye?
au moto, tuseme moto kama msikitini au nyumbani?
Kama una uwezo wa kutumia mbinu ya kuzima zima. Sisi tunapokuwa kwenye swala, ukitokea mnyama au mdudu yoyote, waruhusiwa kumuua ukiwa kwenye swala. Mfano uko hapa anatokea nyoka au mdudu yoyote, kama pana fimbo unachukua unamuua, alafu unaendelea na swala, haina tatizo. Mdudu yoyote mwenye madhara ukiwa kwenye swala unamuua, unaendelea na swala yako pale pale. Umeelewana? Kwa hiyo haina matatizo.
Kwa
Naam.
Nasema hakusoma chochote.
Waweza?
Alikuwa na swali ile kulia safu ya kwanza, akasema kwamba hakusoma chochote,
Akusoma.
akasema akasimama, aliposimama akasoma. Sasa hii tumesema hapa kwamba ni swala la asri ndio huwa alikuwa akiswali chochote. Sasa je, ilikuwa akisoma kwa sauti? Ndio maana unasema akusoma chochote au alikuwa akisoma swala ya asri?
Kwa sababu atakuja waswalisha wengine, lazima awe wale wengine lazima waje wafuate mtume atakayokwenda. Kama atasoma wale akija, maana yake itakuwa kashawatangulia sana maamuma wake.
Hapo hujanielewa kidogo.
Naam.
Kwa ile kusoma kama asoma Suratul Fatiha, je, ilikuwa akisoma kwa sauti? Maana unasema alisimama kusoma chochote.
Mtume alikuwa akisoma hata swala za siri, baadhi ya aya zinasikikana, hata hizi swala za siri.
Kwa hiyo inaruhusiwa hapa kwa imamu kama yuko hapo au kama kwa kusoma waswali sunna kama anaruhusiwa kusoma kwa sauti kidogo, sio swali.
Yani sio zitoke aya zote, yani mtume alikuwa hatoi aya zote, waweza ukasikia tu ihdina sirata ndio, sio kwamba asoma wasikia kwamba asoma mpangilio wote, ni baadhi ya aya ndio zinadhihiri wakati mwingine. Kwa hiyo watu wanajua kwamba mtume yuko kwenye, bado yuko kwenye sura Fatiha au mtume hapa yuko kwenye sura nyingine. Ilikuwa anadhihirisha baadhi ya aya. Tumeelewana? Na hili sio baya. Hili sio baya, baadhi ya aya kuzidhihirisha hata katika swala ya sirria mtume alikuwa akifanya, na halina ubaya jambo hilo. Lakini isiwe ni kudhihirisha yote ikawa kama waswali jaharia sasa. Mtume alikuwa afanyia hivyo. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wakimjua mtume kwamba hapa anasoma au hapa asomi, kwa sababu kawaida yake ilikuwa baadhi ya aya zinadhihiri kwa ule khushui aliokuwa nao. Wallahu a'lam. Naam. Swali jingine. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.